Sikuonyesha utasoma.
Eh?
Wewe utasoma.
Eh.
Ile ushahidi ninao. Wakikoa tu ninao. Napeleka mjini. Mpaka ile wale wachambuzi mtwala mtwala wa Wasafi pale wapo.
Eh.
Walikuwa wanachukua mlungula kwa upande wa Madunduka. Mimi ninayofahamu. Sasa Kisugu mimi nataka nimwambie Yanga imevuka.
Mm. Mm.
Kwenye kuichafua Simba Yanga imevuka. Yanga hiyo ya miaka hiyo eti kama usipoichafua Simba basi yako haiendi mjini.
Mm.
Usipoichafua Yanga yako haiendi mjini. Umeelewa vizuri?
Mm. Mm.
Yanga imevuka level hiyo, ndio maana unakuta engineer asifiwi kwenye uongozi wake ambao aliopata wapi? Aliopata kafu. Asifiwi na wachambuzi asilimia kubwa hauongelei kwa sababu hajataka kuwapa nini?
Pesa.
Pesa. Yeye itafanya yani utake na usitake na ipo utaongea baadaye.
Utaongea baadaye.
Umeelewa vizuri?
Utake usitake.
Sasa kwa utaongea baadaye. Sasa Kisugu anayesema maneno hayo kwamba hivi Yanga wanawapa social media fedha.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa vizuri? Ili wachafue.
Mm.
Hebu angalie press ya Yanga na press ya Simba. Wapi social media zinakwenda nyingi?
Za Yanga.
Wewe hujafanya research. Sio za Yanga.
Mm?
Mimi nakwambia mimi si mwana Yanga mwenyewe.
Ndio.
Wenyewe watu wa social media wanasema Yanga ukitoka pale hatupi hela. Wanaongea Yanga kutoka pale, lakini ukienda kwenye interview za Simba, ukitoka pale mnaandaliwa gari, mnapewa fedha ya kula, unaona bwana.
Mm.
Wenyewe wachambuzi unaona ni watu wa social media wanaongea. Au unataka tuweke hapa hadharani vitu?
Eh?
Ajue. Sasa Yanga ukienda wewe nenda na nauli yako kazini kwako, ofisini yako, ofisini kwako, kwa sababu wewe unaingiza fedha, unaenda kuchukua habari ili uingize fedha media yako watu waifuatilie. Alafu wewe nichukue mimi tena ni fedha nikupe wewe tena. Uliona wapi? Yanga hawataki, wamevuka huko. Yanga upati pesa, wewe njoo uchukue habari. Uende kaziuze hizo habari. Sio habari Yanga, yani kusambaza habari za Yanga, wewe Yanga wewe wakupe hela, alafu wewe mwenyewe naye unapata hela tena unalipa huko nje huko YouTube, alafu hapa wewe uliona wapi? Akilio nayo Simba, social media nyingi watu yani hebu angalia hata Yanga wanaposafiri pale uwanja wa ndege pale.
Airport.
Hebu nenda airport ukaangalie. Kama utazikuta media nyingi zinaongea na watu wa Yanga. Ukuti wachezaji waongee na media, viongozi waongee na media, lakini kaangalie ambayo Simba wakishuka tu hata saa 7 usiku, uangalie waandishi wa habari wanakuwepo hivi. Kwa sababu nini? Wanapewa fedha, wanasema, wanaandaliwa vizuri, wanapewa fedha, hela ya kula, nauli, wanagaiwa kama mbali, wanatengezewa gari lao binafsi, wanapanda, wanaondoka, yani wanapembeleza pembeleza. Sasa Yanga vitu hivyo havipo. Huyu Kisugu mshamba tu, anakuna mdengeleko mwenye akili.
Eh?
Kisugu mdengeleko hawezi kupatikana mdengeleko mwenye akili hata siku moja duniani.
Ah, MZEE wa Kilinge.
Nisikilize vizuri, huyu Kisugu mdengeleko hawezi kuwa na akili duniani.
Eh.
Umeelewa vizuri?
Eh.
Huyu si ndio aliyosema baba yake bora afe baba yake, si ndio huyu?
Eh.
Aliyosema bora afe mama yake na mjomba yake na shangazi yake iwakute tsunami tu kuliko Mo.
Ndio. Mm.
Sasa watakuwa na vipi na akili Kisugu?
Sasa hapo hapo tunataka tuzungumzie kauli ya Ahmed Ally pia. Unajua Ahmed Ally pia alizungumza kwamba kuna timu inagawa utamu. Vipi katika kauli ile wewe sasa hivi tunaona kabisa kwamba Simba imekuwa ikipoteza michezo kadhaa. Unazungumziaje kauli ile ya Ahmed Ally?
Kuna timu inagawa utamu ni Simba ndio inagawa utamu.
Mm.
Na mimi leo hii inaniuma.
Mm.
Leo inaniuma.
Ndio.
Kwa sababu leo inavyoniuma haiwezekani demu wangu, ex wangu, mpenzi wangu agawe utamu kwa kila mtu, amegawa utamu kimataifa.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikasema labda bahati mbaya akachepuka, akaenda kugawa utamu tena kimataifa, mamako akaenda kumbaka.
Mm. Mm.
Nikasema labda kosa lingine, lakini kaja hapa kagawa utamu kwa Azam, unaona kama ameacha kachanika. Maana yake roho inaniuma, wameniachia mtu ana kidonda, nimempeleka hospitali anaugua.
Eh? Eh? Hamza Kilinge. Kwa
Mzee kugawa utamu, amesema mechi ya kwanza ya pili haitwi kugawa utamu, ila ukibomondwa mechi tatu ndio wewe utakuwa unagawa utamu.
mm. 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 Utamu.
Sasa hawa makolo ni watu wa kugawa utamu.
Mm.
Penzi langu mlipeleka wapi Dunduka?
Mm.
Penzi langu Dunduka Kolo mlipeleka wapi? Na kitu gani kilichokufanya penzi ukaenda kugea Azam?
Ndio. Mm.
Kitu gani kilichokufanya penzi wewe ukaenda Angola kumpa Atletico de Luanda hapa mbele za watoto?
Mm.
Kitu gani kilichokufanya ukaenda kumpa Bamako ya mali penzi?
Mm.
Umeelewa? Dunduka Kolo aka he?
Mm.
How are you? Kwa nini?
Mm. Mm.
Wewe nani? Umeelewa?
Who are you?
Akiongea kauli aliyoongea mama unaiacha ile.
Unaiacha sasa.
Ile hatari ile iache.
Ile hatari, ile hatari.
Sasa usimuige yeye.
Ile
Unaweka wewe tu ya kwako.
Unawekaje sasa?
Ugeno wewe ukiweka ile hatari ndio maana nikaibomoa. Sirudii tena baba. Kwa hiyo nimekoma, sirudii tena ile kauli. Sasa nikafuatwa. Unaona bana? Mimi nataka kusema jambo moja. Jambo la msingi nataka kulisema.